فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swali lingine linasema asalamu alaikum, nauliza mtoto afiliwe na mama yake halafu achukuliwe na mjomba, yule mjomba asimpe ilmu yoyote, si ya akhera wala si ya dunia. Mtoto yule awe ndiye mfanyakazi nyumbani kwa mateso, akavumilia akawa mkubwa, mwisho akakimbia. Alipokimbia akapata mume, lakini si Muislamu. Yule mume akasilimu akamuoa. Je, ni makosa? Sijui pointi yako ya swali iko wapi, ikiwa unauliza kwanza, lakini umefahamika kwamba huku mwisho swali lako ni kwamba kaolewa na mtu ambaye kwamba alikuwa Mkristo alafu akasilimu. Je, kuna makosa hapo? Na kujibu pointi hiyo tu, kwa sababu huku kwingine hakuna haja, kila mtu anajua kama huyu mzee alivyofanya ni makosa. Huyu mtu kama alisilimu akawa Muislamu kweli tangu mwanzo, alisilimu akakubali, alikusilimu na Uislamu wake ikaonekana kweli, hakuna ubaya kumuoa mwanamke wa Kiislamu, hakuna ubaya, shaka Muislamu naye tayari kisha silimu basi. Lakini tu watu wachukue hadhari katika masala kama haya, wanaume na wanawake, kwa sababu watu wenye kuolewa hii kwa kutaka ndoa mara nyingi inakuwa Uislamu wao si madhubuti. Ishatokea wengi sana, akifa mume tayari mke anarudi kule kule katika dini yake, kama anakapata watoto wanakwenda katika dini hiyo, na hali kadhalika akifa mke, mume anarudi katika dini yake, kwa sababu kaoa kwa kutaka mke au kaolewa kwa kutaka mume. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo watu hadhari wachunguze mpaka hakikisha kama kweli mtu kaslimu kweli kwa nia nzuri kabisa ya kutaka Uislamu na msimamo wake uko thabiti katika Uislamu. Na utamjua tu, ukishana kidogo utamjua tu. Mkweli anajulikana, mwongo anajulikana, hajifichi. Sasa kikimbakia masala ya walii, huyu mwanamke alipoolewa na huyu Mkristo, je, walii wake alikuwa ni nani? Je, huyu mwanamke anao mawalii? Ikiwa mawalii anao, basi lazima mawalii wake watoe ruhusa, watoe idhini kwanza, si kwamba aolewe tu. Ndoa ya Kiislamu utaratibu wake na kwenda kwa mambo manne patikane. Kwanza patikane walii atoe idhini, mwanamke mwenyewe aridhie, atoe ridhaa yake, papatikane mahari na wapatikane mashahidi wawili walioshuhudia ndoa hiyo ikiwezeshwa. Kwa hivyo hayo ndio masharti. Je, hayo yamepatikana? Ikiwa yamepatikana, basi ndoa ishapita, haina mushkila. Ikiwa hayakupatikana mambo hayo, basi mushkila mkubwa kwa hakika, kwa sababu isipokuwa atakayechukua kauli ya Abu Hanifa, lakini jumhuri ya maulama la, hakuna kitu kama hicho, ndoa inakuwa ni batili kwao. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.